Sawa.
Okay, turudi hapo kwa wasanii. Nitajie wasanii watatu tu ambao CD zake ziko kwenye gari zako, kwenye gari yako.
Mimi nina CD ya JD kwenye gari, na CD ya I mean sio CD tu, nyimbo mchanganyiko, nyimbo za Weusi na nyimbo
Nyimbo ya. Mbona unafikiria hivyo Kiba?
za sinafikiria nyimbo ambazo zipo. Omo Music nyimbo yake ipo, Baraka the Prince, Lady Jaydee,
Tulijadili narudia mara mbili, tuendelee.
What? Ndio nyimbo. Vile vile mimi nasikiza nyimbo nyingi wewe.
Na anapita basi.
Wewe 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 wewe. Nazo wewe. Bwana wewe uje kama gari yangu hujasikia nyimbo inabidi unasahau.
Ya Ruby.
Yeah, Ruby pia ya Ruby.
Ehe.
Yeah, Barnaba. Wasanii wengi wa Dimpoz kwetu ya pia hata yule mtoto wa Diamond nani yule Harmonize.
Kwetu ya Raymond Harmonize. Yeah.
Nasikiliza nyimbo za wasanii wenzangu.
Unamsikiliza?
Maneno hayo.
Unaelewa?
Okay, kolabo zinazokuja nimekuwa nikisikia story una kolabo nyingi sana. Waya, washikaji wangu mwenyeusi nishaona mnaanza kumind. Waya, tunamaliza sasa hivi. Nimesikia una kolabo na Mr Blue inaitwa Mboga Saba. Nimesikia inazungumzwa sana hii.
Yep. Hey.
Nimesikia una kolabo na Ommy Dimpoz, una kolabo na Baraka.
Ndio. Ndio.
Nasikia una kolabo na Navy Kenzo. Nikasikia una kolabo na Weusi.
Ndio. Hiyo nimecheka. Okay, look. Ile Weusi bado tujafanya hata hivyo.
Mm, mm,
Haijanifikia, lakini kama ipo kafanya nao na wakubali.
mm.
Na vile vile yeah, collab zinazosema huyo Kiba ni zote exact kwamba zipo tayari.
Nataka kuona zikitoka hizo inakupunguza au inakuongeza? Maana wanasema tunamsikia sana Bwana Ali.
Okay. Nataka watu waelewe kwamba kwanza kabisa mimi ni mwanamuziki ambaye na imani kwamba kuna wengi ni inspire Tanzania. Wengi, wengine nawajua, wengine siwajui, wengine nawahisi, lakini najua wataniambia one day.
Eti nawahisi
Umeona? Kiukweli ni
maneno yameisha.
kiukweli ni yeah, kwa hivyo yaani tuache hivyo, sitaki hata kuvuruga vitu unajua.
Basi tuiache hivyo hivyo baki. Oh, yeah. Sawa bana, muda wetu umeisha.
Yeah.
Tunashukuru kwa kuja kwako leo, maana umetupa exclusive interview, tumepata kujua mambo mengi sana. Labda kama una mambo mazuri ya kuambia mashabiki na watu wote ambao wanapenda mziki wa Alikiba.
Yeah, mambo mazuri ya kuambia ni kwamba habari mpya labda ni Alikiba anakuja hapo njiani na subiria moto aje kidogo watu waweze kuenjoy enjoy na kunini, lakini tayari ameshafanya video. Itakuja, lakini kuna swali fulani uliniuliza mwanzo kuhusu kuna mtu nilisikia Beni sijui
Obidete.
Mm.
Eh?
Beni, kuna kitu aliuliza kwamba tufanye Tanzania wasupport sio timu na nini.
Haya, alizungumzia masuala la utimu
Oh yeah.
Kuna kitu alisema
ya kwenye Facebook ya ni Ben Benson ya.
alisema nini? Rudia tena,
Nisome.
soma hivyo.
Okay, anasema nampa hongera sana ila naomba kumshauri na sio kumuuliza swali. Alikiba asifurahie mambo ya timu fulani na timu fulani. Kuna muda hizi timu huwa hazijengi. Shabiki mzuri ni yule anayekushauri namna ya kuuboresha mziki wako na anajisikia vibaya kazi zako zisipofanya vizuri. Hawa mashabiki wa timu fulani wengi wao hawana sababu za msingi za kwa upande wako. Wengi wamekaa kisimba na Yanga ili kumuudhi wasiyempenda. Taifa moja, heshima moja. Ukienda kufanya vyema huko nje, sifa huja kwa Watanzania na sio timu Kiba.
Ni kweli alivyosema sana tu, na ndio maana nikuambia ulirudie. Nataka watu waelewe kwamba hakuna utimu. Mimi sifatishi utimu. Unajua vitu vingine huwezi kuwaingilia mafans. Mimi siwezi kuwajua mafans, ila wanaenjoy mziki wangu, na vile vile tukae ukijua kwamba mafans pia wanaenjoy.
Mm. Mm.
Unajua hii time ya kuchati na kuongea katika mitandao na nini na nini, una buy time unajua eh?
Mm. Mm.
Ndio, kwa hivyo vitu ambavyo wanafanya sidhani kama naweza nikavicontrol, ila kiukweli napenda mziki ambao unaofika mbali na support pia.
Mm. Mm.
Umeona, ndio maana niliweka yeye support King Kiba by supported by Alikiba, as in, by Kiba, yaani kwamba naonesha kwamba ni kweli na support, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Na kitendo cha kwenda nje na kufanya kazi nzuri, najua nafanya kwa ajili ya Watanzania.
Mm.
Yoyote tukikuwa naongea kuhusu labda ananichukia mimi nampenda mtu fulani kwa sababu anaweza akaongea hicho kitu akasema labda ananivunja moyo, mimi sijali.
Mm. Mm.
Ningesema nifuatishe hayo, mimi mpaka sasa hivi nisingetoa ngoma, kwa sababu kiukweli kutukana tu natukana sana kwa mitandao, Lakini siwezi kusoma comments, sifanyi chochote.
Mm. Mm.
Yani naona yani poa yani. Mimi nafanya mambo yangu, nafuatisha kile kitu ambacho naona kitanipeleka mbele.
Unachotaka kusema ni kwamba msanii yote ambaye anawakilisha nje ya Tanzania unamsupport.
Of course. Na support wote ndio. Na support wote ndio.
Okay.
Kwa hiyo uko tayari kusema kwamba watu wavote kwa Diamond kwenye tuzo aliyochaguliwa.
Mbona una smile? Yeah, BET. Of course, guys, vote for Diamond kwenye tuzo ya BET kwa sababu ndio anatuwakilisha Tanzania. Si ndio?
Basi. MI imesambaa sana.
Watuvuruga ujue bwana, watuvuruga rafiki yangu.
Unajua ni moja tu ya utofauti, ni moja ya utofauti wa kazi zangu, na kama nilivyokuambia tunatofautiana, hatuwezi kuwa sawa always.
Yeah.
Vile vile sitaki kuelezea huo mkasa kwa sababu yaani huo mkasa uliotokea sio wa imani, wa vitu ambavyo vimekuwa tofauti, kwa sababu sidhani kama vina tija sana, kwa sababu watu ngoma wameipokea vizuri
Where am I? Oh yeah, okay. Kweli.
Yeah.
na utofauti wake ni kusikiliza deep.
Yeah, ukiwa na sikio zuri utasikia utofauti uliopo.
Utajua kwamba ni vitu ambavyo vinatofautiana. Kuna back vocals zingine ziko, zingine hazipo kwenye gig.
Kuna vinanda fulani hivi vipo, wengine huko vipo.
Vinanda vingine vipo, vingine havipo.
Yeah.
Lakini ile ya MI it's totally different kwa sababu ni demo na ilikuwa iko kama club banger, haikuwa na doze hata kidogo, yani unajua ya mwanzo mwisho, kwa sababu ya haikuwa tayari.
Ah, ile ni tofauti kabisa. Alafu beat yake. Beat imeloop kabisa mwanzo mwisho.
Ilitoka kwa sababu ilivujia Nigeria.
Ah. Okay.
So kwa sababu tulikuwa tuna plan ya kufanya ile ngoma na MI, alafu iende tukafanya video South Africa, lakini ratiba zake zilikuwa tight kidogo na tuliheshimu hilo.
Okay. MI huyo, MI huyo.
MI wewe ya, na kama ni hivyo, lakini mi pia kwa sababu fans wangu pia unajua nishawaambia it's bumper to bumper,
Haya. Eh.
Yeah, bumper to bumper.
unaelewa, sitaki kutoa hiyo protocol. Nikaona haina shida, wacha mimi nitafanya kitu kingine, nifikirie kitu gani ambacho nitafanya Watanzania nao kidogo wajue hali ikaja tofauti, ikafanya vitu tofauti. Always nafanya hivyo. Kwa hiyo nikafikiria, nikaona niwache nipate idea ya Kifaransa. Nikapata idea ya Kifaransa. Nikapata idea ya Kifaransa, kuna mtu akaniandikia, lakini si tu kwamba nilikurupuka nikajifanya naimba tu nikaandika mwenyewe.
Eh.
Kuna mtu aliniandikia na kuniandikia, unajua Kifaransa sio unavyokisoma ndivyo utakavyokitamka.
Eh.
Umeelewa? Nikashindwa, nikamwambia mimi naomba nitumie tu voice note.
Eh.
Yaani pronounce hayo maneno, nijue vipi naweza kuyasema kwa sababu nisingeweza.
Eh. Yeah.
Okay.
Umeelewa?
Kwa hadi voice note ilihusika mzee, so mchezo.
Voice note ilihusika kwa kila neno alikuwa akilipronounce the way linavyotakiwa lipronounce. Na nimepronounce exactly kama alivyokuwa ameniambia.
Okay.
Umeona eh?
Na, eh.
Yeah, lakini melody basi maujanja ya Alikiba, basi nikapita humo. Nikasema kumbe naweza nikaimba Kifaransa. Unajua afu Kifaransa kimekaa romantic sana.
Ndio.
Rumi.
Yaani kama watu walikuwa nimewavuruga,
Wanaita romantic language.
Ndio nilikuwa nakuja hapo ya.
umesikia? Kama kuna watu nilikuwa nimewavuruga katika verse ya kwanza na ya pili, lakini nimewalainisha katika Kifaransa.
Umewataka radhi.
Umeona? Hata kama wengine walikuwa wanalalamika kwamba ile ngoma ningefanya tu na MI ile kali, lakini still nimeonyesha kuna utofauti mkubwa sana.
Okay, sawa. Tumeona mara baada ya Aje kuvuja ikaingia mtaani kabla ya official kuja, ikawa tayari ishateka mitaa.
Yeah.
Naamini kama msanii hiyo inakuwa ina faraja kwa upande huo, unaona wow, kumbe ikija itakuwa imepokelewa vizuri.
Sana. Sana.
Lakini nataka kusikia unasemaje mara baada ya kuona mastaa wengi sana tofauti tofauti wana tweet, wanaandika Instagram hisia zao kutokana na Aje walivyoisikia.
Ndio. Ndio.
Wengine ni wana hip hop wakubwa tu ambao usingeweza kufikiria hata kama huwa wanasikiza bongo flava na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ile ilikuwa unaitafsiri vipi ukiwa unaona vitu kama vile?
Tafsiri yangu ni kwamba kwanza nawashukuru sana, na kwa sababu unajua kuna wengine wanaweza kuwa wanapenda muziki lakini wanakuwa wako private sana. Lakini kiukweli binadamu bwana, sisi tumeumbwa. Tunapenda. Umeelewa? Kupenda sisi tu kumpenda mwanamke tu. Na muziki una siri ambayo hata hamna mtu anajua.
Yeah.
Hata hiyo password yake haijulikani. Una siri gani muziki? Unaweza ukawa unauchukia muziki wa mtu fulani lakini bado ukawa unakusumbua kichwani ukiwa umeusikia. Na utakuwa unauimba hata kama sio kwa maneno, utakuwa unajua hizo.
Ndio.
Lazima iwe hivyo. Kwa hivyo na imani kwamba wanamuziki wenzangu wanapenda muziki. Mwanamuziki lazima apende muziki na vile vile ni binadamu kama watu wengine. Kama nilivyo mimi. Mimi napendaga muziki wa wasanii wenzangu wengi tu.
Yaani wengi tu ambao wanajua kuimba.
Kwa mfano sasa hivi unasikiliza, mnamsikiliza nani? Au unasikia?
No, wacha sitaki kuruin hili swali kwanza, wacha nimalize kwanza. Umeona? Kwa hivyo ni kitu ambacho nilichogundua ni kwamba muziki niliofanya ni mkubwa sana wa Aje. Na hii ni Bongo Flava original.
OG yenyewe.
Unajua eh? Yaani original. Umeelewa? Bongo Flava original, kwa maana vile inazungumzia kipindi kile kina Matonya walivyokuwa wakiimba, kina Alikiba, kina MB Dogg, kina, unajua ile ni Bongo Flava ambayo watu wamemiss kusikia.
MB Dogg, yeah.
Umeona? Sio muziki ya kunini. Sisemi kukopi, lakini tumebadilika kidogo ya.
So Niger style.
Tumebadilika kidogo kama tumeusahau, lakini bado tuna ndio muziki wetu. Kwa hiyo ndio maana umekuta muziki umepokelewa kwa haraka zaidi na mzuri, una feeling.
Kuna wengine naona wasanii kabisa wanaimba hadi kwenye jukwaa. Juzi nimemwona Baraka the Prince yuko Mwanza kwenye show, ameperform aje kwenye stage.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Nikasema hii inakuaje hii sasa hii?
Ni moja ya mapenzi unajua. Kwanza unajua unapokuwa sisi, mimi mwenyewe naweza kawa fan wa Baraka the Prince. Napenda muziki wake.
Unaweza ama ni fan wa Baraka?
Mimi ni fan wa Baraka the Prince.
Okay.
Mimi ni fan wa wasanii wengi Tanzania. Na kwa sababu kuna gari yangu nina nyimbo tofauti tofauti, Bongo Flavors, even hip hop ninazo pia vile vile. Umeona? Napenda na enjoy muziki kwa sababu ndo muziki wetu. Ndo muziki ambao na enjoy, na mimi nina imani kwamba Bongo Flava ni muziki class wenye thamani. Umeona? Ulipenetrate muda mrefu sana kuliko muziki yote ya nchi zilizozunguka, yani hapa labda let's say nchi zilizozunguka hizi. Umeelewa? Kiukweli Bongo Flava ni muziki ambao una identity yake. Umeona? Kwa hiyo tukiendelea kuuenzi tutaufikisha mbali zaidi, lakini tukisema tunauhepa tukawa tunafanya vitu vingine tofauti tofauti,
Tutakuwa miusho.
tutauangusha.
Habari.
Okay. Nataka watu waelewe kwamba kwanza kabisa mimi ni mwanamuziki ambaye na imani kwamba kuna wengi ni inspire Tanzania. Wengi, wengine nawajua, wengine siwajui, wengine nawahisi, lakini najua wataniambia one day.
Eti nawahisi.
Umeona? Kiukweli ni
Maneno yameisha.
kiukweli ya ni yeah, kwa hivyo yaani tuache hivyo, sitaki hata kuvuruga vitu unajua.
Basi tuiache hivyo ilivyobaki. Oh yeah. Sawa bana, muda wetu umeisha.
Yeah.
Tunashukuru kwa kuja kwako leo, maana umetupa exclusive interview, tumepata kujua mambo mengi sana. Labda kama una mambo mazuri ya kuambia mashabiki na watu wote ambao wanapenda mziki wa Alikiba.
Yeah, mambo mazuri ya kuambia ni kwamba habari mpya labda ni Alikiba anakuja hapo njiani, na subiria moto aje kidogo watu waweze kuenjoy enjoy na kunini, lakini tayari ameshafanya video. Itakuja, lakini kuna swali fulani uliuliza mwanzo. Kuna mtu nilisikia Beni sijui.
Obi the Ten. Eh?
Beni kuna kitu aliuliza kwamba tufanye Tanzania wa support sio timu na nini.
Haya, alizungumzia swala la utimu
Oh yeah.
Alisema kuna kitu alisema ya
ya kwenye Facebook ya ni Ben Benson ya.
alisema nini, rudia tena?
Nisome.
Sema hivyo.
Okay, anasema nampa hongera sana ila naomba kumshauri na sio kumuuliza swali. Alikiba asifurahie mambo ya timu fulani na timu fulani. Kuna muda hizi timu huwa hazijengi. Shabiki mzuri ni yule anayekushauri namna ya kuboresha muziki wako na anajisikia vibaya kazi zako zisipofanya vizuri. Hawa mashabiki wa timu fulani wengi wao hawana sababu za msingi za kwa upande wako. Wengi wamekaa kisimba na Yanga ili kumuudhi wasiyempenda. Taifa moja, heshima moja. Ukienda kufanya vyema huko nje, sifa huja kwa Watanzania na sio timu Kiba.
Ni kweli alivyosema sana tu, na ndio maana nikuambia ulirudie. Nataka watu waelewe kwamba hakuna utimu. Mimi sifuatishi utimu. Unajua vitu vingine huwezi kuingilia mafans. Mimi siwezi kuwajua mafans. Ila wanaenjoy mziki wangu, na vile vile tukae ukijua kwamba mafans pia wanaenjoy. Unajua hii time ya kuchati na kuongea katika mitandao na nini na nini, una buy time unajua eh? Ndio. Kwa hivyo vitu ambavyo wanafanya sidhani kama naweza nikavicontrol. Ila kiukweli napenda mziki ambao unaofika mbali na support pia. Umeona, ndio maana niliweka yeye support Kiba by supported by Alikiba, as by Kiba. Yaani kwamba naonesha kwamba ni kweli na support. Unaelewa? Na kitendo cha kwenda nje na kufanya kazi nzuri, najua nafanya kwa ajili ya Watanzania. Yoyote tukikuwa naongea kuhusu labda ananichukia mimi nampenda mtu fulani kwa sababu anaweza akaongea hicho kitu akasema labda ananivunja moyo. Mimi sijali. Ningesema nifuatishe hayo, mimi mpaka sasa hivi nisingetoa ngoma. Sababu kiukweli kutukana tu natukana sana kwa mitandao. Lakini siwezi kusoma comments, sifanyi chochote. Yani naona yani poa yani. Mimi nafanya mambo yangu, nafuatisha kile kitu ambacho naona kitanipeleka mbele.
Unachotaka kusema ni kwamba msanii yote ambaye anawakilisha nje ya Tanzania unamsupport.
Of course. Na support wote ndio. Na support wote ndio.
Okay.
Kwa hiyo uko tayari kusema kwamba watu wavote kwa Diamond kwenye tuzo aliyochaguliwa.
Mbona una smile? Yeah, BET. Of course, guys, vote for Diamond kwenye tuzo ya BET kwa sababu ndio anatuwakilisha Tanzania. Si ndio?
Basi. MI imesambaa sana.
Watuvuruga ujue bwana, watuvuruga rafiki yangu.
Unajua ni moja tu ya utofauti, ni moja ya utofauti wa kazi zangu, na kama nilivyokuambia tuna tofauti. Kisoma ndivyo utakavyokitamka. Umeelewa? Nikashindwa, nikamwambia mimi naomba nitumie tu voice note. Yaani pronounce hayo maneno. Nijue vipi naweza kuyasema.
Yeah.
Kwa sababu nisingeweza.
Okay.
Umeelewa?
Kwa hadi voice note ilihusika mzee, sio mchezo.
Voice note ilihusika kwa kila neno alikuwa akilipronounce the way linavyotakiwa lipronounce. Na nimepronounce exactly kama alivyokuwa ameniambia.
Okay.
Umeona eh?
Na
Yeah, lakini melody basi maujanja ya Alikiba, basi nikapita humo. Nikasema kumbe naweza. Naweza nikaimba Kifaransa. Unajua afu Kifaransa kimekaa romantic sana.
Ndio.
Rudi.
Yaani kama watu walikuwa nimewavuruga,
Wanaita romantic language.
Ndio nilikuwa nakuja hapo ya.
umesikia? Kama kuna watu nilikuwa nimewavuruga katika verse ya kwanza na ya pili, lakini nimewalainisha katika Kifaransa.
Umewataka radhi.
Umeona? Hata kama wengine walikuwa wanalalamika kwamba ile ngoma ningefanya tu na MI ile kali, lakini still nimeonyesha kuna utofauti mkubwa sana.
Okay, sawa. Tumeona mara baada ya Aje kuvuja ikaingia mtaani kabla ya official kuja, ikawa tayari ishateka mitaa.
Yeah.
Naamini kama msanii hiyo inakuwa ina faraja kwa upande huo, unaona wow, kumbe ikija itakuwa imepokelewa vizuri.
Sana. Sana.
Lakini nataka kusikia unasemaje mara baada ya kuona mastaa wengi sana tofauti tofauti wana tweet, wanaandika Instagram hisia zao kutokana na Aje walivyoisikia.
Ndio. Ndio.
Wengine ni wana hip hop wakubwa tu ambao usingeweza kufikiria hata kama huwa wanasikiza bongo flava na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ile ilikuwa unaitafsiri vipi ukiwa unaona vitu kama vile?
Tafsiri yangu ni kwamba kwanza nawashukuru sana, na kwa sababu unajua kuna wengine wanaweza kuwa wanapenda muziki lakini wanakuwa wako private sana. Lakini kiukweli binadamu bwana, sisi tumeumbwa. Tunapenda. Umeelewa? Kupenda sisi tu kumpenda mwanamke tu. Na muziki una siri.
Sawa.
Okay, turudi hapo kwa wasanii. Nitajie wasanii watatu tu ambao CD zake ziko kwenye gari zako, kwenye gari yako.
Mimi nina CD ya JD kwenye gari, na CD ya, I mean sio CD tu, nyimbo.
Nyimbo ya.
Nyimbo mchanganyiko, nyimbo za Weusi na nyimbo
Mbona unafikiria hivyo Kiba?
za sinafikiria nyimbo ambazo zipo. Omo Music nyimbo yake ipo, Baraka the Prince, Lady Jaydee,
Tulijadili narudia mara mbili, tuendelee.
what? Ndio nyimbo. Vile vile mimi nasikiza nyimbo nyingi wewe.
Na anapita basi.
Wewe. Nazo wait. Bwana wewe rudi kama kwenye yangu hujasikia nyimbo ya mimi sahau.
Ruby.
Yeah, Ruby pia, yeah, Ruby. Yeah, Barnaba. Wasanii wengi wa Dimpoz.
Kwetu ya Raymond,
Kwetu, ya pia hata yule mtoto wa Diamond nani yule?
Harmonize, yeah.
Harmonize. Nasikiliza nyimbo za wasanii wenzangu.
Unamsikiliza?
Maneno hayo.
Unaelewa?
Okay, kolabo zinazokuja nimekuwa nikisikia story una kolabo nyingi sana. Waya, washikaji wangu mwenyeusi nishaona mnaanza kumind. Waya, tunamaliza sasa hivi. Nimesikia una kolabo na Mr Blue inaitwa Mboga Saba. Nimesikia inazungumzwa sana hii.
Yep. Hey.
Nimesikia una kolabo na Ommy Dimpoz, una kolabo na Baraka.
Ndio. Ndio.
Nasikia una kolabo na Navy Kenzo. Nikasikia una kolabo na Weusi.
Ndio. Hiyo nimecheka. Okay, look. Ile Weusi bado tujafanya hata hivyo. Haijanifikia, lakini kama ipo kafanya nao na wakubali. Na vile vile yeah, collab zinazosema wewe Dula ni zote exact kwamba zipo tayari.
Nataka kuona zikitoka hizo inakupunguza au inakuongeza? Maana wanasema tunamsikia sana.
Hatuwezi kuwa sawa always.
Yeah.
Vile vile sitaki kuelezea huo mkasa kwa sababu yaani huo mkasa uliotokea sio wa imani, wa vitu ambavyo vimekuwa tofauti, kwa sababu sidhani kama vina tija sana, kwa sababu watu ngoma wameipokea vizuri
Why am I? Oh yeah, okay. Kweli.
Yeah.
na utofauti wake ni kusikiliza deep.
Yeah, ukiwa na sikio zuri utasikia utofauti uliopo.
Utajua kwamba ni vitu ambavyo vinatofautiana. Kuna back vocals zingine ziko, zingine hazipo kwenye gig.
Kuna vinanda fulani hivi vipo, wengine huko vipo.
Vinanda vingine vipo, vingine havipo.
Yeah.
Lakini ile ya MI it's totally different kwa sababu ni demo na ilikuwa iko kama club banger, haikuwa na Doze hata kidogo yani, unajua?
Ah, hili ni tofauti kabisa. Alafu beat yake. Beat imeloop kabisa mwanzo mwisho.
Yeah, mwanzo mwisho. Kwa sababu ya haikuwa tayari. Ilitoka kwa sababu ilivujia Nigeria.
Ah. Okay.
So kwa sababu tulikuwa tuna plan ya kufanya ile ngoma na MI, alafu iende, tukafanya video South Africa, lakini ratiba zake zilikuwa tight kidogo na tuliheshimu hilo.
Mm. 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 Okay. Emwaye huyo, emwaye huyo.
MI wewe na kama ni hivyo, lakini mimi pia kwa sababu fans wangu pia unajua tulishawaambia it's bumper to bumper,
Haya. Eh. Mm.
Yeah, bumper to bumper.
unaelewa, sitaki kutoa hiyo protocol.
Mm.
Nikaona haina shida, wacha mimi nitafanya kitu kingine, nifikirie kitu gani ambacho nitafanya, Watanzania nao kidogo wajue hali ikaja tofauti, ikafanya vitu tofauti. Always nafanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikafikiria, nikaona niwache nipate idea ya Kifaransa. Nikapata idea ya Kifaransa.
Mm. Mhm.
Nikapata idea ya Kifaransa, kuna mtu akaniandikia, lakini si tu kwamba nilikurupuka nikajifanya naimba tu nikaandika mwenyewe.
Mm. Eh.
Kuna mtu aliniandikia na kuniandikia, unajua Kifaransa sio unavyo.